Oh, uliondoka kwa upendo, unarudi kwa huzuni. Inauma sana, inauma sana. Afadhali angeondoka na umwa, lakini ndo ameondoka, tunaagana, asante, bye bye, naenda. Leo unarudi jeneza. Mipango ya Mungu sio mipango ya wanadamu. Tuendelee kuomba, tuendelee kusali pamoja ili safari hii itukute tuwe tumejiandaa vyema. Hivi sasa jeneza hili ndio linashushwa hapa, linawekwa vizuri kwenye meza hii iliyoandaliwa hapa. Hakika ni majonzi kweli kweli, ni majonzi. Naona maaskofu hapa wengine wanafuta mchozi, mapadre ndio wanalia, wanalia kweli, masista ndio sisemi, lakini sisi waumini ndo tunazimia tu. Basi ni mipango ya Mungu ndugu zangu. Naomba sasa niwaalike kwa ajili ya ibada. Hapo ulipo ibada itakuwa inaendelea. Naomba msisogee huko, simameni huko huko. Ibada mtakuwa mnashirikishwa kwa njia hii ambayo inaendelea. Baba Askofu, karibu sana.
Kwanza kabisa ningependa kupokea kutoka idara ya msajili wa vizazi na vifo kibali cha mazishi ya askofu aliyekuwa wa Njombe Alfred Maluma tarehe 6 mwezi wa 4 2021 ndipo kilichotolewa. Kwa hiyo tunampokea hivi na kuhalalisha mazishi yake. Asante sana kwa kutupatia kibali hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunaendelea. Pia kabla hajaondoka Kapteni Hamisi ambaye amemleta hapa, nachukua nafasi hii kwa niaba ya kanisa zima la Tanzania, kwa namna ya pekee jimbo la Njombe na watu wote wenye mapenzi mema, tumshukuru sana. Huyu ndiye anayesogea hapa na kwa mara ya kwanza amekuja kutua hapa akimleta Baba Askofu Alfred Maluma. Ni mara ya kwanza kabisa. Basi kusoma lazima msome na mbobee. Tunakushukuru sana Kapteni Hamisi, asante sana sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana.
Tunashukuru mno tena mno. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na urudi tena salama katika ofisi yako. Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Baba wa rehema na Mungu wa faraja, wewe umependa kwa mapendo ya milele, unageuza kivuli cha mauti kuwa mwanzo na nuru ya milele. Usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili roho ya mtumishi wako Baba Askofu Alfred Maluma, ili roho ya mtumishi wako huyu uliyemhamisha hapa duniani ikae katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako Wanaoomboleza. Kwa kuwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka amegeuza kifo chetu kwa kufa kwake, atujalie baada ya safari ya uzima huu tuwekwe siku moja pamoja na ndugu yetu Baba Askofu Alfred Maluma mahali pema ambapo machozi yetu yatafutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Hatua inayofuata sasa ni mapadre kuchukua mwili na kuweka kwenye gari maalumu ambalo limeandaliwa. Mapadre.
Asante. Wakati huo mapadre wanaingiza mwili kwenye gari maalum, waimbaji karibuni. Mapadre karibuni, tushirikiane pamoja. Na wakati huo waumini wote tutakapokuwa tunaondoka hapa, utaratibu ni ule ule ambao tulikwisha kutangaziana. Tutakuwa tunatembea kwa maandamano mpaka tunafika kanisa la Kiaskofu pale Njombe mjini, na ndipo pale sasa ibada nyingine itaendelea. Karibuni sana. Tayari kabisa mwili ndio unaingia kwenye gari maalum kabisa lililoandaliwa. Mapadre hawa kwa umoja wao wameweka utaratibu mzuri kweli kweli. Kila mtu atashuhudia jeneza hilo ambalo litakuwa limekaa kwenye gari la wazi kabisa, limepambwa vizuri kwa maua mazuri. Lakini pia tuna gari jingine ambalo ikitokea hali ya hewa kubadilika, basi mwili huo utaingizwa tena kwenye gari hilo jingine baada ya kuona hali ya hewa labda imebadilika. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, hali ya hewa ni nzuri, na dereva anayeendesha gari hili